اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة, vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, tupo katika mwendelezo wetu sehemu ya pili kuhusiana na yule bwana jini ambaye alikwenda kuiba pesa, lakini hatimaye siku alipofika mle ndani aliiba pesa zote, lakini mwishowe alishindwa kuchukua pesa iliyokuwa katika Qur'ani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hiyo ndio ilikuwa kiu yako. Kule tulikopo tumepita pita tu kwenye mambo kadha wa kadha. Wapenzi watukufu, nataka niwahusie mashehe na mashehe wale ambao walinganiaji, maustadhati, maustadhi wa madaris. Kuna kitu kimoja kabla sijaenda mbele nataka nikuhusie ndugu mtazamaji na wale ambao wanakuwa wanakutana na majima za watu, wanawalingania, wanawaambia kheri, au watu ambao wamekuwa ni sehemu ya watu kuwaangalia katika dini yao. Kuna baadhi ya mashehe au baadhi ya maustadhi wanasema kwamba kuna mziki haramu na mziki halali. Subhanal Malik al-Quddus. Ukishamwambia mtu kuna mziki halali na mziki haramu, huyu mtu sasa unaanza kumpa njia ya kwenda kuanza kujifundisha kuimba mziki. Kumbe ukiwa kuna mziki halali na mziki haramu. Ala kuli hali, wapenzi watukufu, mziki automatically ni haramu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ghina'u mazamiri shayatin, miziki hii na ghina hizi ni katika makelele ya shetani. Sasa ukisema kuna mziki halali na mziki haramu, unatoka utufafanulie makelele gani ya shetani ni halali na makelele gani ya shetani ambayo ni haramu. Hivyo ni vitu ambavyo watukufu wa Islamu tuchukue tahadhari, tuchunge sana. Watu akili zao haziko sawa sawa. Tukishawapa nyenzo ndogo tunakikuangalia we msemaji ni nani, unafananeje, basi tayari unamtoa mtu kwenye Uislamu moja kwa moja. Ndio maana kuna vitu vingine bora usikiseme ukiwache. Umeshanifahamu vizuri eh? Bora usikiseme ukiwache. Mfano ndo baadhi ya ulama wakasema kwamba mtu mwenye kumwingilia mkewe kinyume na maumbile, huyo tayari kashamuacha, si mkewe tena. Lakini ukweli wa mambo, sheria haiko hivyo, kwamba huyu itakuwa amepata laana ya Mwenyezi Mungu na amefanya maasi mazito, na wenda akifa kwenye hali hiyo asipotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amelaaniwa mtu mwenye kufanya jambo hilo. Lakini baadhi ya ulama wakasema mtu mwenye kufanya hilo huyu tayari amemwacha mkewe. Lengo ni kukinga. Mshanifahamu vizuri, ni kukinga mtu asiliendee hilo kabisa. Watukufu wa Islamu, hiyo ni kidogo nilitaka tu niseme kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kuna mziki halali, kuna mziki haramu. Hii ni hatari sana ndugu zangu wapenzi watukufu. Tutawatoa wa vijana wa sasa hivi akili zao wote waende kwenye mziki, ndio wanajua ndiko kwenye mafanikio ya maisha. Hawaoni kazi nyingine zozote zaidi ya kazi ya kufanya mziki. Na huo mziki ndo leo unawapelekea hawa tunawasikia hawa wakina au wasanii wanampikia hatua mpaka ya kumkejeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo kabla hajawa mtu hivyo hakuwa ni mwenye kumkejeli Allah, alikuwa ni mwenye kumheshimu. Na mwenyewe mtu mpaka anakiri kwenye interview mbalimbali, niko naamka usiku, niko na swali swala za usiku kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini imefikia hatua baada ya kushakuwa mwanamuziki sasa na kujulikana, leo huyo huyo anamkufuru Mungu. Iwaje wewe leo utoe maneno ya kusema kwamba kuna mziki halali na kuna mziki haramu? Huu ni mtihani kwa kweli, tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari ya hali ya juu. Hilo nilitaka niliseme kwa muktasari. Mada yangu ndugu mtazamaji, yule jini aliichukua vipi pesa? Hapo ndio kwenye pointi. Tunaanza sasa jambo letu. Watukufu wa Islamu, siku moja miongoni mwa masiku, bwana mmoja, mimi nilikwenda msikiti fulani katika harakati zangu hizi za dawa. Baada ya kwenda katika msikiti ule, huyo bwana alikuja, nitamhifadhi kwa jina, alinifuata.
Mimi mwenyewe ndio alinifuata Maalim Shabani na mazungumzo, wewe mazungumzo ya faragha. Tukatoka pembeni tukazungumza mazungumzo. Baada kuisha zungumza yale mazungumzo, akasema nahitaji uje umfanzie dua mke wangu, ana mashakili ya mashetani. Sometime mimi mke wangu ghafla mle ndani naweza nikamkuta kaondoka tu sehemu ambayo sijui, naweza nikaamka vile hayupo, na mara nyingine naweza nikakaa ghafla nikamkuta yeye anaweza kutoka sebleni akaja kukaa kwenye akatoka chumbani akakaa sebleni, mimi nikalala kule, yeye akalala hapa. Mara nyingine nikimchungulia pale sebleni pia simuoni. Kiufupi kulikuwa kuna mauzauza pale ndani yanatokea kuhusiana yeye na mke wake. Akaniomba mimi kiguu mosi kiguu pili niende nyumbani kwake nikamfanzie dua yule mkewe. Alhamdulillah wal minna, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli tukachukuzana bwana yule, mimi nikaenda mpaka pale. Nilipofika pale kwake ikabidi tukae tuzungumze, akanieleza mwanzo mpaka mwisho. Nikampa utaratibu wa kumfanyia kisomo yule mkewe mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilikopo na ndugu yangu mmoja, si vibaya nikimtaja jina, anaitwa Sheikh Bahar, maarufu sana huyu bwana katika masala ya tiba, mashallah, pia naye yuko vizuri, tulikuwa tukishirikiana katika masala ya dua. Baada ya pale ikabidi sasa yule bwana tuanze kumfanzia dua yule mkewe kutokana na yale mashakili ambayo ametueleza. Tulipoanza kufanya dua siku ya kwanza na siku ya pili, tayari kumbuka kwamba huyu mkewe huyu bwana huyu mkewe alikuwa na jini. Kumbe lile jini lake ni kubwa sana kiasi ambacho mpaka wachawi wakipigwa huko uchawi, yani wakienda kwenye nyumba za watu wakipigwa, maana wengine wachawi wengine wakienda kwenye nyumba za watu ambazo zimekomaa vizuri naam, zishatingishwa surati Radi zaidi ya 41 kwenye nyumba hiyo, surati Yasini imepigwa, ishapigwa ya Kaharu, ya Jabaru, ya Mumitu, watu wamemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mchawi naye anakwenda anataka aende akafanye majambo yake, lazima achezee. Sasa wakishapigwa huko, mara nyingi wanachezea kwa Qur'ani, mara nyingi wanachezea kwa wachawi wenzao waliozidiwa. Basi kimbilio lao lilikuwepo mke wa huyu bwana ambaye ndio alinialika mimi kwenda kumfanyia dua. Sasa kipindi tumeanza dua, wale wachawi walikuwa tayari wameshajua kwamba mke wa fulani tayari anaanza kufanyiwa dua, na yule ndio muaguaji wetu, anatusaidia sisi katika masala tukipigwa huko uchawini, huyu ndio kimbilio letu. Nguvu ya kufanyia dua huyu ameipata wapi? Itakuwa mumewe ndiyo ameshawishika na hili kuwatafuta hawa mashehe waje wamfanyie dua. Tunafanyeje? Mumewe ni mfanyakazi aliajiriwa sehemu fulani, pia sitataji jina. Walichokifanya wale wachawi wakaanza kwanza kupiga kule kazini ili aachishwe kazi yule bwana, kwa sababu huyu hela anazozipata hapa ndizo zinazoweza kumhudumia yule mke, ili wamuondoshe yule jini. Hatima ya siku sisi tutakosa mtu wa kutuagua tutakapokuwa tunapigwa huko uchawini. Walichofanya ikabidi waanze kumfukuzisha kazi yule mumewe kazini. Kweli kazi akawa amestop. Sasa yule mumewe akawa amestopishwa kazi ghafla. Tumeanza dua siku ya kwanza, siku ya pili kasimamishwa kazi. Anakuja kunipigia simu, Maalim Shabani, na jambo zito. Tukamuuliza jambo gani tena shekhe? Anasema Allahu Akbar. Shekhe, mimi katika sehemu nilikopo nikipendwa pale kazini, mimi ndio ambaye bosi akinipenda, mimi ndio nilikopo nafuata mzigo, mimi ndio nilikuwa mpangaji wa bei, mimi ndio nilikuwa ndio kila kitu. Lakini nimepigiwa simu leo, nimekwenda ofisini naambiwa kuanzia leo kazi basi. Nikiuliza kazi basi na sikupewa hata chochote, naambiwa kuanzia sasa usikanyage eneo hili, kazi basi, na ukikanyaga eneo hili nitakufunga. Bosi anamwambia yule mume wa yule binti ambaye tunataka sasa, yule mdada ambaye tunataka twende tukamfanyie dua, ambaye ana jini, jini wake huyo ndio sababu ya kuagua pia mpaka wachawi. Lakini fahamu ya wazi, huyu dada si mchawi, yeye hahusiki na wale wachawi, ila wale wachawi pale ndio kimbilio lao. Na walimjua jua vipi? Subhanallah. Siku moja huyu mdada kutokana na haya matatizo, maana mdada yeye pia naye mwenyewe pia ana mashakili ya kuumwa, alikwenda kwa shekhe mmoja. Si shekhe, mimi naweza nikasema tu ni yule bana, ni mtu tu, kwa sababu shekhe hawezi kuwa vile. Alipokwenda kutaka shifaa, yule shekhe baada ya kuangalia kwenye mambo yake akaona subhanallah, kumbe huyu aliyokuja hapa ni chuma zaidi kuliko mimi. Kumbe yule shekhe si shekhe, alikuwa ni mwanga. Alikuwa si mtu wa dua, kumbe alikuwa ni mwanga. Sasa alivyoona vile, ikabidi amshawishi yule dada kumtengezea ukaribu. Ilifikia hatua yule dada hata kama hana pesa ameishiwa, yule bwana alikuwa akimsaidia.
Na kuna baadhi ya siku alikuwa akimwita dada akimwambia njoo katika sehemu yangu ya dua tushirikiane kidua. Kumbe si kushirikiana, yule dada akifika pale yule jini wake anapanda anamsaidia yule bwana katika mambo yake. Sasa wale mabwana ilivyofikia hatua ile kujua sasa bwana huko anasomewa yule bibie sasa kafungiwa, hatoki sasa hivi anafanziwa dua. Jambo la kwanza ili tufanikiwe dua hii isiendelee, tumpige mumewe kwanza asimamishwe kazi. Kweli mumewe alisimamishwa kazi, na yeye alikuwa ni meneja katika ile kampuni, yeye alikuwa ni nafasi ya juu kabisa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wangu, kamera wangu Mani ananiambia muda umekwenda kweli kweli. Tunaishia hapa kwamba yule bwana alikuwa ni meneja wa ile kampuni, na wale wachawi baada ya kuanza dua ndani ya siku mbili walisababisha yule kufukuzwa kazi yule mumewe. Nini kilitokea? Nitegee sikio, kipindi kijacho tutakuja kumalizia. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni sehemu ya pili, tutakwenda sehemu ya tatu, shay'an fa shay'a, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, ila aljanna. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema kabisa bwana Hafidh Sulaiman Ibn Sultani akihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Hapa na Ibtalu Sihiri, usisahau ndugu yangu mtazamaji, pia na mafuta ya Hizbul Bahari, kiboko ya wachawi. Mafuta ya Hizbul Bahari, kiboko ya wachawi. Nyinyi wanga mnayajua haya, msitoe macho. Kama we mwanga unaangalia hapo, basi unakijua kichuma hiki. Na ule kiboko ya kuondosha uchawi hapa, Ibtalu Sihiri, kiboko ile dawa yenye mchanganyo wa miti 32, kisha ikawa ni dawa moja tu. Ukinywa shekhe, habari yake ni mzito, ni mzito shekhe. Uchawi hata kama unauma kokote katika mwili, ukinywa hii dawa habari yake utaipata. Ukishushia na mau shifa, habari imekaa sawa sawa. Ndugu mtazamaji, wale ambao wanaosema dawa ya jino pia bado ipo. Ile Hadfam ipo, tunayo mujarabu kwa ajili ya jino. Yoyote mwenye kusibiwa basi aifate bado. Hazijesha dawa za jino zipo. Ebetalu sihri ipo, kiboko ya kuondosha uchawi katika mwili, ichukue itumie. Na mafuta ya Hizbul Bahari ni hatari haya shekhe. Kwa wale waliofika Ummu Shifa na wakaja kuchukua hapa nilipo, wanafurahi tuna nyoyo zao ninavyowaonesha hapa, na wao kama wanayaona na namna walivyoyatumia habari zake zinavyokwenda sawa sawa. Ndugu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada kutokea hapa Ummu Shifa. Nifuatilie kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.